Sasa mimi nimkimbie mnyama kwa kuwa kanifunga mtani wangu wa jadi? Si kweli.
Watu wamekusaka lakini
Hakuna mtu alionisaka mimi. Angenikuta tu mimi babu jinga, sina wasiwasi na bonga na mtu yoyote yule kuhusu mambo ya mpira, kuhusu mambo ya Yanga. Mimi mwana Yanga kindakindaki, sio Yanga eti Yanga babaishaji. Mimi ni mwana Yanga kabisa. Jana sikula mimi, sikufuturu wala sikula daku.
dawa imeingia.
Unaona bwana eh?
Dawa imekuingia.
Dawa kidogo jinsi walivyocheza. Mimi ni mwana michezo. Wamejitahidi kadiri ya uwezo wao, wametufunga, nimekubali tumefungwa. Lakini sasa pamoja na hayo, ile jeuri niliyoiona jana, sintarudia tena makosa yale. Jeuri ya jana sintarudia makosa yale. Jana kanifunga, ina maana kama kunguru kamnyea binadamu. Unaona bwana, kelele nyingi sana. Hizi kelele mimi nazifuta kwenye FA. Unaona bwana? Hizi kelele zinafutwa kwenye FA.
Utavuka kwanza nusu.
Nusu mimi sio nusu, ule mzigo unachukua. Unaona ule mzigo unachukua na nachukua kwa mara pili, nachukua kwa mara nyingine tena ule mzigo. Unaona bwana? Wameongea sana. Tunajiandaa na klabu bingwa, mazoezi. Klabu bingwa uende wapi ndugu yangu? Wewe mwisho wako, wewe mtu wa robo tu. Sasa mimi nataka kuwaonyesha. Nataka kuwaonyesha nanyanyua kwapa mwaka huu.
Level zao wanakwambia wao ni Wydad. Jana wanaimba wanamtaka Wydad.
Nakwambiaje, Wydad sana kuja hapa na mimi nitakuwepo pale. Nakwambia ndugu yangu, mimi sisemi maneno mengi. Sisemi maneno mengi, haendi kokote huyo ndugu yangu. Yeye mtu wa robo robo tu. Mimi nataka nionyeshe mwaka huu kama mwananchi anaweza kufanya kitu kikawa cha wananchi wote.
Lakini wanasema moja ya takwimu zilikuwa zinafuatiliwa katika mainstream, yani mpira wa jana, dabi ya jana, dabi ya tano Afrika, moja ya nchi ilikuwa inafuatilia kwa karibu sana ni Nigeria. Na tunaona kule Nigeria yupo mwasimu wako kwa sasa hivi, nazungumzia Rivers United. Alikuwa anakutazama mapungufu yako, na huyu ukumbuke kwamba alikupiga nje ndani katika kuwania nafasi ya shirikisho pia. Vipi unamwahidi nini pia Rivers kwa upande wako na umejipangaje kuhusu Rivers United?
Nilificha makucha jana, ningemwaga lazi pale yule Rivers, yani nimeficha makucha yangu kwa ajili namtengenezea yeye shughuli, ataiona shughuli yangu. Naanza kuanzia nyumbani kwake na maliza na kuja hapa na ua kabisa, naingia nusu. Jana nilificha makucha, siwezi kuonyesha mambo yangu mimi kwenye mechi hizi za dabi, kwa kuwa mimi najua ubingwa huu nishauchukua. Jana yani nimecheza mechi ya kawaida tu, na ndio maana nikaficha makucha. Mtaalamu yoyote anayejua lazima awezi kumwaga lazi kwenye mechi kama zile wakati yeye ana shughuli pevu. Sasa angalia ndugu yangu aliyotoa makucha, angalia kitakachomkuta. Wewe si upo hapa? Yeye si jana kaonyesha yeye ndio zaidi, angalia kitakachomkuta. Mimi nimeficha makucha yangu. Na utaona mbunge nitakayeshusha huko Nigeria. Kuna mbunge nitafanya balaa kubwa sana, amtalisahau na nyie mnafikia robo robo, mtaona, mtajua kweli mwananchi ni mwananchi haswa. Nitapiga mpira yani wa mdogo, na kwambia wa mdogo hatari tupu.
Wanasema mkandaji jana amekandwa.
Kakandwa kwa kijipu kidogo dogo tu, tumemwacha kande mtoto mdogo. Shughuli mimi naiweka huko. Siku nyingi yule bwana alikuwa hajafurahi. Unaona? Karibu miaka miwili au mitatu ndio kwanza jana tukampa nafasi. Yeye ilikuwa ushindi wake draw. Jana ndio maana watu jana hawakulala kutokana na nini? Zaidi ya miaka miwili zaidi hajafanya kitu chochote, hajamfunga mwananchi. Jana watu wamechanganyikiwa. Kuna dada mmoja alitembea uchi. Nikaona tatizo gani hili? Naona bwana, mtu ukiwa na njaa sana ukishiba lazima unachanganyikiwa. Ndio hayo.
Wanasema kiboko ya Nabi ni Robertinho, na Robertinho ameendeleza, huu ni mwendelezo kwamba kumfunga Yanga si kuwa tu na Simba tokea alivyokuwa na Vipers. Nasikia Kapumbu alitia doa.
Nakwambiaje, yule Robertinho anaandaliwa mabegi yake yule. Robertinho anaandaliwa mabegi yake. Na mimi jana nimemnusuru yule. Ile kushinda kwa Robertinho ni kanusurika kuifundisha Msimbazi. Na mimi yule FA Robert, kwa kuwa hawa ndugu zetu hawana imani, sio wana michezo. Unaona bwana, wakifungwa mechi moja tu basi balaa juu ya balaa. Sisi wana michezo na tunajua mpira kitu gani, na ndio maana mpira kuna matokeo matatu, kuna draw, kuna ushindi na kufungwa. Sisi tunajua maana ya mpira kitu gani, lakini ndugu zetu hawa hawana imani.
Babu Jinga, mbona kama mpira unajua matokeo matatu?
Naam.
Nimekuja kuulizia hapa kwa Babu Jinga ni wapi, lakini watu wanasema Babu Jinga leo hajatoka ndani, ndio umetoka sasa hivi.
Maneno ya watu, mimi toka saa 10 ya usiku niko hapa. Nazunguka namtafuta yule ambaye mwenye mdomo hawa walioshinda jana wote wamefyata mkia jana, wananiogopa mimi. Wananiogopa mimi, box domo wazi. Hawawezi kuongea na mtu kama mimi. Naona wamejifunja mikono tu hivi. Wanaangalia, wanamwangalia Babu Jinga. Mimi natamba tu. Nani wa kumwogopa mimi? Mnyama. Mnyama mtoto mdogo sana kwangu mimi.
Katika ufalme wa dabi wanasema Mayele kwisha. Bado wataendelea Kagere kuweka historia yake na itakuja kuvunjwa kwa kila dabi kuendeleza kushinda na kufunga. Mayele kwisha kazi.
Mayele jana aliambiwa na Nabi, Mayele usionyeshe macheche yako, usionyeshe balaa lako. Hii dabi ni kitu cha kawaida tu. Ficha kucha zako mechi ya Nigeria. Tunataka kunyanyua kwapa kombe lenye akili. Hii dabi ni kitu cha kawaida. Kwanza mimi nishavaa ubingwa wenye ubingwa nishavaa, na malizia malizia viporo tu na kanyaga kanyaga tu. Ili mradi nimpe mwenzangu pumzi. Jana nilitaka nimpumulie mgongoni, ningempumulia mgongoni na ubingwa ningechukua. Simba juu pale, klabu yao ya Simba juu pale. Walikushafanya mpango